Unapoanza mwanzo mpya, yani unasema sasa ninaanza mwanzo mpya, ni nini nifanye? Kubali kukaa katika njia za Bwana. You have kukubali, yani uwe sasa una utayari wa kukubali. Manake kuna kukubali na kutokukubali. Sio kila aliyeokoka anakubali kukaa katika njia ya Bwana. Mtu mwingine unamuona tu kama kaokoka, lakini he is not. Second item ambayo you are supposed to do, kubali kumaanisha kumfuata Bwana. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, unaweza ukaandika. Tuna muda mfupi sana hapa. Muda wa hapa ni mfupi. Tusisahau. Inawezekana una elimu nzuri, una masomo mazuri, you are very handsome, unasoma elimu yako unayosoma ni nzuri, una mke mzuri, a lot of things. Lakini let me tell you, hivyo vitu ni vya kupita tu. Yani, remember mwaka jana ni watu wangapi tuliwapoteza? Why not you? Maana ingewezekana mwaka jana uwe wewe, lakini sio wewe. Na wakati wako utafika, si ndio? Utaondoka. Where will you be? Jambo la tatu, kubali kuwaacha marafiki ambao hawawezi kwenda na wewe kwenye mafanikio yako. Kubali kuwaacha marafiki ambao huwezi kwenda nao, hawakutoboreshi. And we have those kind of peoples. Let them go. It's better ubaki peke yako na watumishi kanisani kwenye maombi na maombezi kuliko kuwa na marafiki ambao hawakupeleki kokote. Marafiki ambao wanakupigia tu simu, njoo tukae sehemu fulani tufanye kitu fulani, njoo sehemu fulani. Mkikaa story mnayozungumza ni story za hovyo kabisa. Let them go. Let's focus to God. Tuwe focus yetu ni kwa Mungu. Jamani, let's focus on God. Jambo la mwisho nasema, jua kutumia vizuri muda wako, nguvu zako na pesa zako. Hapo sasa anasema jua kutumia vizuri muda wako, nguvu zako na pesa zako. That's very important. Huwezi within 24 hours ushaondoa masaa mawili, tunaanza tu siku masaa mawili yameshaondoka. Ukiplus na yale 6 au 8 ya kulala tayari 10 yameondoka, yamebaki 14. Alafu hayo masaa 14 anazubazuga tu hapo, unakuta ndani ya masaa 14 muda aliofanya kitu cha maana ni lisali moja. Lisali moja in a day. In a day. Alafu yuko mwaka 2023 anatimiza miaka labda 24, 25, 30, 40 kafa. Yaani muda wa maana aliofanya kitu cha maana ukihesabu moja kwa siku ni lisali moja, kwa siku moja. Kwa siku 30 ni masaa 30. Kwa siku 30 ukizidisha kwa siku kwa miezi 12 mara 12 unakuta ndani ya miaka yake aliyokufa muda aliofanya kitu cha maana ni, yani kupiga kwa percentage pale unakuja kugundua labda asilimia 0.0006. Yaani umeutumia muda wako hovyo. Baadhi ya vitu vya kufanya 2025, mipango ya kufanya 2025 katika utaratibu. Tunaweka hiyo mipango. Tunaanza mpango mmoja badala ya upande mwingine. Namba moja. Kama unaandika, namba moja. Je, tunasomaje neno la Mungu? Tunaanza kwenye item namba 1. Tunasomaje maandiko? I'm telling you, everything you are looking for is in the word of God. Do you understand me? Chochote unachokitafuta, unachokiomba, majibu yake yako kwenye Biblia. Ndio maana Yesu akiwa amepandishwa kule jangwani, amefunga siku 40, shetani anamjaribu, alimshinda kwa kitu kidogo sana, alimshinda kwa neno la Mungu. Akawa kila anachoambiwa anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Manake neno la Mungu ndio lilimsaidia Yesu kumshinda Ibilisi kule. Manake bila neno la Mungu kwenye kazi yako, everything, you will not overcome anything. You need to be msomaji mzuri wa neno la Mungu ili tujue. Leo hii haiwezekani usomi maandiko, upo tu, hujui chochote kwenye Biblia. Unawezaje kuiovercome vita unayokutana nayo kama huna neno la Mungu ndani yako? Jambo la pili, tunaombaje? Na I'm telling you, njia nzuri ya kuwasiliana na Mungu ni kwa kupitia maombi. Unazungumza na Mungu kupitia maombi. Tufanye maamuzi mwaka huu ya kwamba tutaji-equip kwenye maombi. Item ya tatu, Nitafunga, nitafungaje? Ni namna gani sasa nitakuwa nafunga? Lakini wewe unayefunga kumwomba Mungu, Biblia inatuambia kuna mambo ili yafanikiwe ni lazima ufunge na uombe. Kufunga ni kuutiisha mwili. Yaani unajua wewe uko kule ndani unautiisha mwili kwamba wewe mwili, mimi hata nisipokula I will survive. Alafu nikwambie, ukifunga mwili wako concentration inabaki kwenye roho ndani tu, una concentrate na Mungu. Ndio maana maombi ni muhimu, mpendwa Mkristo uliokoka, kufunga it's very important. Huwezi kuniambia huwezi kufunga, hakuna. Hilo jambo lingine. Jambo linalofuata, utazamaji wa video za mafundisho YouTube. Nazungumza vitu vinavyoishi. Kutazama mafundisho YouTube. Mimi nimefanya maamuzi huu mwaka. Ni unakuta mara siku hizi vijana wa siku hizi, mama akifungua YouTube basi ujue anakwenda kuangalia kama sio mpira, hajaenda kuangalia mpira, atakwenda kusikiliza vitu vya hovyo hovyo. Ule muda yani kusikiliza hata the family worship team wanaimba wametoa wimbo gani wa mwisho, hawana. Kusikiliza mahubiri, mtumishi wa Mungu alifundisha kitu gani, hana. Na vitu vipo, yani ukisearch tu pale nataka mafundisho ya ndoa, yanakuja pale watumishi wengi ndoa. Jambo la mwisho wapendwa, kuandika mambo ya kufanya, to do list. Mambo ya kufanya. Andika mambo ya kufanya. Panga ratiba yako. Unapoingia YouTube usiangalie vitu visivyokuwa na maana, havikujengi. Ratiba inayofuata, uandishi. Nimesema mwaka huu kila ambacho nitakuwa ninafundishwa ninakiandika. Yaani mtu anakwenda kanisani hata Biblia hana. Yaani ule muda wa kuandika kinacho yani hana. Tumeamua kuanza upya na Bwana. Nitaandika kitu ninachofundishwa. Jambo la mwisho kabisa, ushuhudiaji. Ili eneo langu la uinjilisti, ushuhudiaji. Nimesema mwaka huu nitahakikisha at least a day nimshuhudie mtu mmoja. Kwa siku moja at least nipate mtu mmoja aokoke, asiokoke, atajijua mwenyewe. Ukiwa na uwezo wa kutengeneza to do list zako kwamba nafanya hichi, nafanya hichi. Hata kesho unapotoka umetumia kitu ambacho hakiko kwenye plan, unajua kabisa kuna kitu kiliongezeka nilifanya. Kuna mtu aliniomba nikamsaidia 20,000. Ili jioni unajua kabisa hapa ratiba yangu leo nimetumia laki, imeondoka laki. Praise be to the Lord. Tumeamua mwaka huu tunaanza upya na Bwana.